Mizuka hiyo, lakini nikasema ngoja nitulie kwanza, kwa sababu Biggie ana mipango yake na mimi na mipango yangu.
Yeah.
Unaona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo tukapanga hii kwanza iende, and then baada hapo tutatoa. Lakini sana nashangaa watu wanashout kwenye mitandao, oh, nini ngoma zimetrend. Hapana. Biggie alifanya ngoma kabla haija trend, aliipenda ngoma.
Okay.
Umeona bwana. So na mimi nilipofika Dar nikawa na hamu kweli ni ile version yangu pia nipotezee nitoe ambayo nimefanya Rayvanny.
Mm.
Lakini nikasema kwa nini nisubirie kwanza ya kwangu kidogo nayo iende impate heshima ili nikitoa itakuwa unyama. Kwa hiyo situation ilikuwa hivyo.
Oh yeah.
Hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kumtafuta Rayvanny mfanye kazi?
Mna mara nyingi namtafuta, lakini sasa kitu kizuri kwa sababu yeye anatamani kuona nimefanya kitu kizuri. Mimi siamini kama ni chui tu. Naamini pia kuna brother wengi wanatamani kuona Dayo anapata hit song ili waweze kunisaidia.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kuwa ni msanii mkali, una kipaji, kwa sababu ni vipaji ni wengi. Unaimba kila siku. Je, sasa hivi una nafasi ya kuwafikia Watanzania wote?
Ndio.
Kwa sasa hivi naamini mabraza wanaweza, kwa sababu umeona huu mwaka ime take off.
Oh yeah.
Ndio.
Ulimtumia nyimbo nyingine tofauti na hiyo huu mwaka before, na akawa anasema comment yake ilikuwa ni nini?
Sikuwahi kumtumia wimbo. Mimi na tabia tu ya kutumia DM.
Ah.
Unajua watu wengi wanakuwaga wananiona kama mimi niko peke yangu sana, kwa sababu mimi siwezaji kumsumbua mtu.
Mhm.
Kwa sababu naweza nikakupigia simu, hasa kwa mfano mimi nampigia simu hapa Diamond. Na mimi bwana, mimi Dayo bwana, sasa nimekaa sawa.
Mm.
Mimi lazima kwanza nikacheze kwenye DM kule, kama siku atakuja kuona atanijibu, tutaongea.
Okay.
Ila alikusema nimpigie simu, hiyo ni tabia sio nzuri.
Mhm.
Sasa nakaa nampigia simu ndio nani sasa? Unaona bwana, haijakaa vizuri yani.
Mhm.
Kwa hiyo unaona nikimtafuta DM kama siku atapata nafasi ya kufungua akaona, basi atanijibu.
Kwa hiyo kwa Rayvanny pia ulituma DM, siku akafanikiwa akaiona na mkabadilishana namba.
Yeah. Yeah, alinitumia tu namba akaniambia nitumie beat. Yaani nimwambia na wimbo wangu akanitumia namba akaniambia tuma beat.
Okay.
Nikamtumia karekodi muda huo.
Mhm.
Wewe kwa upande wako wewe umechukulieje swala kuonekana kwamba kwa sababu balaa limekuja kutua kwako? Vanny Boy inawezekana kafanya remix kibao hapa kati, watu wamechukulia baridi tu, lakini kwenye ngoma yako wewe imekuja kuleta noma kwamba yani kwa nini dogo asingeendelea kukomaa nayo ngoma mwenyewe?
Yeah. Kwanza kabisa ni kitu kizuri kwa sababu kuna watu wananunua trending, unajua. Wanatengeneza vitu ili vitrend. Lakini ukiona Mwenyezi Mungu amekupa nafasi au amekupa bahati ya ngoma yako na inazungumziwa, basi hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo watu waendelee kusupport hizo issue nyingine za hivi na hivi, ila ukweli ni kwamba mimi ndo nilimuomba Rayvanny, na ukiacha kumuomba Rayvanny wimbo ulikuwa hata hujaanza kutrend.
Mm.
Naweza kusema hivyo.
Abidi.
Kwa takwimu zako nyepesi, ngoma yako inavyoenda hadi sasa hivi, maneno ya washikaji zangu wa mtandaoni yanasema kwamba huu mwaka remix pamoja na original yake vimeua ngoma ya Marioo na Harmonize Away.
Yeah. Ah ah.
Ndugu msanii alikuwa na haya ya kusema.
Ah ah.
Unaona ni kweli ngoma yako imeua ngoma ya Marioo na Harmonize?
Sidhani kama inawezekana kwa sababu wewe acha bana kuwataja watu wazito. Yaani haijaua.
Ni kweli ni watu wazito, lakini kuna kuzidiana. Yaani kuna kuzidiana. Sasa wewe mwenyewe umepost tu video ile pale TikTok uko na Rayvanny, views milioni 1. Mwanangu, kuna kuzidia. Ni watu wazito, kwa hatukatai, lakini kuna kuzidiana. Licho kwa sema yake imeua.
Hapana, mimi sasa hayo sasa ni watu.
Maneno ya watu kwako wewe unaona kweli?
Kwa upande wangu mimi ukitazama tu kiukweli hata na pia natoa heshima kwa sababu ukitazama wimbo wa Harmonize na Marioo, kipindi na hajatoa wimbo wao, wimbo wangu mimi ndio ulikuwa namba 1 Tanzania kwenye kila sehemu.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi ya kwao ndio iko namba 1.
Mm.
Kwa sehemu tofauti, sehemu chache sana ambazo kama Kenya na labda Kenya na sehemu chache chache sana ndio wimbo wangu uko namba 1.
Mm.
Lakini ya kwao imezidi zaidi. Ila sasa kwenye vitu vingine ni mashabiki tu wanaongea, na mimi siwezi kubishana kila anayeongea kwa sababu kila anayeongea anaongea kwa fakti zake. So tungeona fakti zao tungejua sijui unapata wapi.
Ukikaa na Rayvanny yeye anasema nini kuhusiana na hicho ambacho kinaenda mitandaoni kuonekana kwamba mzee wa upepo remix boy, yeye anasemaje hiyo au ndo inamuua sometimes anatamani kama udogo naye nimpige chini niendelee na mangoma yangu nini?
Na yeye hataki usije ukamgombanisha wakosa collab hapa.
Hapana, sometimes inatokea kwa sababu hata nilivyokuwa nimeona ameposti vile nikajua unajua zile kama hey itakuwa hatari.
Mm.
Mpaka nikamtumia DM nikamwambia mzee, mpaka naogopa unajua.
Ndio.
Akaniambia kuna namna tu yani unajua zile kile alikuwa na furaha, niko na siku hiyo pia nimkutana naye kwa tukawa tuna enjoy tu, alafu baada hapo akaendelea kupost ngoma na vitu vingine vikaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo fresh.
Oh yeah.
Yeah.
Naweza nikasema huu mwaka imetoka wakati sahihi, ndio maana na wenyewe basi imekuwa na upepo wake mzuri, kwa sababu watu wamehitaji sana affirmation ni Januari, kwa sababu Januari inakuwa ni ngumu kweli kweli.
Kwa kweli.
Kama ulikuwa unaangalia East Africa TV saa hii hapa, kuna breaking news ambayo imefika ikisema kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimemteua Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu, akichukua nafasi iliyoachwa na Daniel Chongolo ambaye alijiuzulu. Sawa, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii East Africa TV, East Africa Radio, Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube. Huko tupo live kabisa na unaweza ukawa unafahamu na kuangalia yale ambayo yanatokea, si ndio? Ambao ulikuwa unamuanza kwenye remix ama kumsendia beat ya huu mwaka msanii mwingine.
Kwa sababu nilianza na Rayvanny
Yeah. Kama angekataa hivi baza.
sasa kama angekuwa hajakubali na yuko sawa, ningefanya na watu wengine kama wangekubali pia.
Hayuko sawa wakati huo. Yeah.
Yeah.
Okay.
Kuweka hii ngoma kwenye digital platform za Rayvanny Chui, hujaona kama pia ndo time ambayo wewe ilikuwa watu wengi inabidi wa focus sana na digital zako ili waongezeke wengine ambao hawajakufahamu, walikuwa hawajakufahamu, wakufahamu, ambao hawajafuatilia page zako, digital zako waanze kuzifuatilia. Wewe umemkabidhi Rayvanny hit song na mambo mengine yote ashughulike nayo yeye.
Hapana, sio kama nimemkabidhi. Na kuna makubaliano ambayo lazima tukubaliane. Kwenye kazi yoyote lazima muwe na makubaliano sawa. Mimi na yeye tumekubaliana vizuri kabisa kwa moyo mkunjufu. Ila kwenye swala zima la kuweka kwenye digital platform zake, yeye ana nguvu sana. Digital yake pia ina watu wengi wanafuatilia. Naweza nikawa nimeweka kwenye digital yangu mimi, umeona bwana. Lakini mpaka leo nisingeweza kufikisha viewers ambao amefikisha yeye.
Ndio.
Sasa sometimes inaweza katokea kabisa ukapata hata viewers 18,000 kwa siku moja. Sasa hiyo kwa Rayvanny pia hajakaa sawa, na ningekuwa nimemwangusha. Kwa hiyo kuweka kwake pia inatunza pia heshima yake.
Wewe unahisi ile ngoma ilikuwa inahitaji digital platform za Rayvanny?
Kwa sababu mimi kwangu pia nafanya vizuri sana. Kwa sababu ukitazama ni audio tunaenda 400,000 sasa hivi na iko trending namba 11. Ungejazia ina
Audio ina ngapi?
Na 400,000.
400,000.
Alafu ambao umeshoot na Rayvanny na ngapi?
700,000 kuelekea 8 kwa siku moja, na yeye siku ya pili.
700,000 kwa siku ngapi? Hiyo mwaka ndo audio yako ya kwanza kuchapa hizo viewers kwa muda wa sasa hivi.
Sio audio imepita hadi video.
Umeona sasa? Manake hiyo hata tungesema tuweke kwenye akaunti yangu hapa Msafi ni mmoja na subscribers 2000. Lazima ingechapa 300,000 500,000 huko.
Bwana Rayvanny ana ukubwa wake.
Ile ngoma ni kubwa kuliko hata mimi siongei kinafiki. Kwa digital platforms za Vanny Boy kweli zina nguvu na zimejawa na power.
Hapana bwana. Ndio, zimesaidia kupush.
Lakini kwa hit song ya huu mwaka hata ungeweka kwenye akaunti ya
Yaani kitu kizuri.
Lakini
yoyote ingekuwa kubwa.
Yes, yeah.
pia nimepata followers nyingi za watu wa nje.
Okay.
Akaunti za wasanii wakubwa za nje. Sasa bila Vanny Boy ingekuwaje?
Kama nani? Kama nani?
Kuna kina Fameica, kuna kina nani hao. Wengi wengi sema sijafuatia sana majina. Na wananipa congratulations kabisa. Kwa hiyo yani bila yeye ina maana wasingeendelea kunifahamu. Na ngoma yangu pia iko trending China, imagine.
Nasikia huko.
Wachina watakuwa wanaimbaje?
Sasa hapo ndo pa kujiuliza.
Wachina watakuwa wanaimbaje?
Ndio.
Iko kabisa, naweza nikaonyesha ya kwangu mimi yani.
Ni ipi hiyo ya kwako? Okay.
Original.
Na imeingia trending kwa sababu ya Rayvanny bado hajaweka kwenye digital platform zote. Ina maana kwenye digital platform za kote inaweza kupatikana kwangu, lakini kwenye YouTube ndo inapatikana kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny.
So imeingia ma nchi zaidi ya 2000. Imeingia sio 2000, sio 1800, sio ngapi, mimi sijaangalia.
Nchi 2000.
Eti nchi 2000. Nchi karibia si mia ngapi,
Mangi.
Yeah.
200. Imeingia si 200, si mia ngapi, mimi ananichanganyia vitu bwana.
Huyu anachanganya.
Huyu anataka kunichanganya mimi.
Nimeshamuona. Mimi nishamuona.
Sikiliza basi.
Nchi 2000 nimeshtuka.
Hizo nchi gani kwa sababu sawa.
Tumekusanya nani zote.
Sawa. Mfupa una ulimi. Bwana bwana.
Yes.
Imeingia kwenye nchi nyingi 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 nyingi. Umeona bwana? Trending. Anacheka.
Huyu anajua anachokifanya. Kwa hiyo baada ile remix imesababisha kuingia.
Tuendelee.
Imeboost pia hata kwa sababu siku tunatoa remix, wimbo wangu ulikuwa una viewers 100,000 ile audio kwenye YouTube. Na siku ambayo nimetoa remix hiyo hiyo, wimbo wangu ukafikisha viewers 300,000. Kwa hiyo unaona kabisa ukubwa yani kwamba na subscribers nilikuwa na subscribers 60,000, sasa hivi niko 70,000 naelekea mbele.
Kwa waliongezeka watu 200,000.
Wow.
Kwa hiyo ina maana hata kama haina haja sana kwa sababu kwa Rayvanny napata kuonekana na watu wengi. Lakini pia so far nikipita mitaani kwa sasa hivi, kwa sababu na tabia kuzunguka zunguka sana, naisikia sana Rayvanny kuliko ya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo pia inaonyesha kabisa kwamba hii pia imekusaidia.
Unaona bwana?
Sasa
Kabisa.
Kwa hiyo yani kuna faida zake.
umeona hayo mafanikio, wanasemaga ile imagine una mpenzi mmoja unapata raha zote hizo. Vipi ukiwa nao watatu?
Ukiwa na wanne vipi?
Sasa wewe imagine umeona wewe ipo kwa Rayvanny lakini ulikuwa 60,000 umeshafika 70,000.
Au wanne? Niko nao wote. Aya.
Vipi ungekuwa umeiweka kwako sasa?
DJ na uko nayo hapo eh? Wacha tusikilize maana Richi. Wacha tusikilize hapa. Yes. Alafu tarudi. Endelea kuenjoy.
Bwana, hivi kuna sehemu umesema ukipata nini?
Na ukipata limama likomoe, likupe pesa umwaka utoboe.
Ilifanyeje? Hapo ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Nilikuwa namaanisha kwamba ukipata limama hakikisha unalikomoa. Kulikomoa sina maana hiyo.
Yaani Diana anatuelezea.
Kitu nachokimaanisha hapo,
Yeah.
Ndio.
likomoa ni lichune sana.
Ndio.
Yeah.
Kama limekuja utaruhusi utalichuna.
Yaani zaidi sasa kwamba usitake tu hela ya kula.
Anahamasisha vijana wenzio wa hovyo.
Mario.
Vijana wenzio wa hovyo waendelee kufanya mambo ya hovyo.
I say noma sana, noma sana. So huu mwaka sisi ndo tutatamba nalo.
Si ndio?
Naamini Januari hapa tutakuwa tuko vizuri sana mpaka hapo Valentine's bila shaka kitu kama hiko au vipi?
For sure, for sure.
Kuna plan zipi?
Bana, hii ngoma ina remix nyingi kubwa.
Bwana.
Kwa mimi sasa bana mimi naweza niona bana.
Tayari.
Si nifanya shangaa mwaka mzima nisitoe nyimbo kana toa ma remix tu paka na kina Maxi Brown huko.
Hadi nani?
Wataniua. Wakina wazee wa Ascension sijui
Ngoma inabidi ilifika kwenye nchi zote 2000.
mpaka China huko.
Ndio.
Hivi wa China, wewe umefanya imagination kwa upande wako unavyoona kama ngoma yako ina trend China.
Na mimi pia na makolabo na Wachina. Yeah.
Unawaza wanaimbaje?
Sasa ndio kitu ambacho kimenichanganya.
Au kuna kipande gani ambacho wamekipenda?
Ila nimehisi zaidi ni kwamba huenda kule China kuna wabongo wengi sana.
Okay.
Kwa sababu iko trending, ina maana kwenye Shazam pale. Yaani watu wana Shazam sana China.
Mhm. Okay.
Na kwenye audio mark wana
Wanatafuta ni hii na ngoma gani?
Kwa sababu kuna vinani fulani hivi vinalia hivi violin fulani vika vya Kichina, kuna kwenye movie za Kichina.
Kwenye zile Shaolin Temple zile vitu vyao.
Zile
Sasa haziwezi kufanana kwenye Shazam kwa sababu ikifanana kwenye Shazam ndio vidude, ina maana lazima nyimbo yako ifutwe. Kwa hiyo ina maana na search ni
Kuna namna fulani hivi wale wenzetu wakishika neno moja hilo hilo. Weza kuta kalishika tu huu mwaka ameondoka nalo.
Pale kwenye
Same as kama mapopo, walishika tu mapopo popo basi haelewi nini na nini, lakini kuna sehemu ambayo ya mziki ilimshika.
onganga wa China watakuwa wanaruka.
Kwa hiyo sisi tusubirie, huenda ikawa kuna remix nyingi sana kubwa ambazo hatujatarajia ya.
Yeah, kwa sababu pia kuna nadhani naweza nikasafiri hivi karibuni, naenda kumalizana na remix nyingine pia na chupa kabisa, kwa sababu mambo ni mazuri.
Okay. Mhm. Mambo ni mazuri.
Target yako mwaka huu umepanga vitu gani lazima uvifanikishe kabla mwaka 2024 ujaisha?
Kwanza kabisa bana, nimekuwa mvivu sana kutoa nyimbo. Mimi nadhani mwaka huu inabidi nijitahidi kutoa nyimbo. Sasa msanii anafunga mwaka ametoa nyimbo 3.
Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa nilikuwa siko serious. Kwa hiyo mwaka huu kuna my EP lazima atoke awe na mangoma mengi. Nafurahi pia kuona kaka zangu wana support na nafurahi pia kuona kaka zangu sasa wamenifungulia milango kwamba njoo mdogo wetu, njoo tuimbe. Kwa hiyo nadhani kuna collab kubwa pia zitatoka. Mungu ni mkubwa sana.
Si ndio?
Oh yeah.
Natamani kupata experience yako ya the time ambayo una hit song nambari 1 Tanzania. Feeling hiyo huwa inakuwa ni aje?
Kwanza kabisa unakuwa na wengi. Kwa sababu unajua unaona sisi tulivyo ndio tunavyoishi.
Yeah. Ndio.
Kwa mimi nakuwa na wakuwa nauliza ndugu zangu, hii ngoma hit kweli tunajichanganya? Kipindi ngoma inafanya vizuri sasa hapo. Unajua zile nauliza ina hit kweli? Sasa wanaambia mwanangu mimi napigiwa simu kutoka Morogoro na ndugu zangu wananiambia dao kafanyaje?
Ah.
Mbona ngoma inalia kila sehemu, mara sijui Tanga, mara sijui Mbeya, mara sijui. Na mimi napigiwa simu za nyumbani. Hii itakuwa imeita au tunajichanganya sisi kwa sababu clip nyingi, si unajua?
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Si yani katika siku mbili hizi kuanzia juzi tuseme ndo nimeamini hii ngoma imehit kwa sababu kila napo yani tulikuwa jana tulikuwa sehemu tumeenda kutoa pesa.
Mhm. Yeah.
Tuko tumesimama pale tunasubiri pesa yetu. I say inapita bajaji naimba nyimbo hiyo hiyo. Inapita bajaji nyingine naimba nyimbo hiyo hiyo. Pikipiki naimba nyimbo hiyo hiyo. Pale bao anapiga nyimbo hiyo, baa nyingine anapiga nyimbo. Sasa nikashangaa nimesikia kama mara 5 kwa dakika 2 na ni mhusika.
Yeah.
Unajua mhusika kutana na kitu chake. Je, mtu anayezunguka zunguka sasa inakuwaje?
Yeah.
Kwa sababu kuna watu nimekusha kutana na comment paka Instagram, bana hii ngoma ishanichosha mimi.
Anakutana nacho.
Ngoma ni nzuri lakini imenichosha. Kila ninapopita mimi huu mwaka huu mwaka. Kwa hiyo unaona bwana, kwa hiyo ngoma imefanya vizuri.
Safi.
Yeah, nashukuru Mungu.
Huu mwaka ni mwendo wa kuforce.
Oh yeah. Ah, lazima huu mwaka.
Ogopa alafu unakuwa unakisikia kwenye unajua ngoma ikiwa na hiti kuna sehemu yako unakuwa unaisikia kwenye hapo hicho kinanda.
Hiyo ndio ilikuwa line ya kwanza kwenye ngoma.
Eh.
Du du du. Kwa kila tunapopita unakisikia hicho hicho ndio kinachokuudhi hicho. Unajua kabisa udayo.
Ndio. Mimi nimetamani kujua kitu kimoja.
Mhm.
Kwenye hiyo ngoma yako hiyo huu mwaka, mstari wako wa kwanza unasema huu mwaka Ni mwendo wa kufosi, yani mtake
Yeah.
Take msitake.
msitake. Manake miaka yako mingine yote Mnyamwezi, yani wewe unaonekana umetendwa sana.
Nitaboy.
Sasa ukasema wanangu, huu mwaka lazima tufosi.
Kabisa.
Ni kufupi.
Ilikuwaje ukapata hiyo line ya kwanza kabisa ndio ianze ifungue ngoma yako?
Kwanza hii ni ya muda mrefu. Inaonekana hizi melody zilikuwepo kipindi na haso. Kwa sababu mimi narekodiji kwenye simu melody zangu yani.
Ndio, okay.
Alafu naziachaga, nikibaisha simu nakuwa nazitumaga. Kwa kuna siku nilikuwa nakagua kagua simu nikakutana na hiyo, nikasema nilikuwa na hasira hapa, mbona kama lakini kama melody aka nikakali. Si unajua?
Ndio.
Ndio nikamwimbia ma feeling producer zangu akanambia hii tuue baba hii kali. Ndio tukaenda kurekodi kama masiara tu. Ndio tukapata huu wimbo ya.
Okay. Wakati wa kuhaso. Basi Dayo, asante sana. Huu mwaka imefika hapa, hakika italia na watu wataichoka kweli kweli. Lipi la kumwambia mtu anayekusikiliza sasa hivi?
Kwanza nawapenda sana lakini naomba waendelee kusupport wimbo umetoka.
Yeah.
Natamani pia uone unafika mbali zaidi. Lakini pia ningependa kuambia kwamba video ya huu mwaka nadhani Mwenyezi Mungu akijali inaweza kwenda kuwa video bora ya mwaka kama ilivyo jina lake, kwa sababu bwana uwekezaji ni mkubwa.
Yeah. Safi.
Tunajua kabisa bwana Rayvanny hana dogo.
Ndio.
Kila kitu analipia mwenyewe.
Yeah, kwa hiyo kaweke. Sio kila kitu alipia mwenyewe bro. Mimi nimeona ametoa budget ya kutosha ambayo angenipa mimi ningeacha muziki. Kwa hiyo sasa umeona bwana?
Ndio, yes.
Kwa hiyo sasa watu inabidi wajue kabisa kwamba kuna video inakuja.